Basi wapendwa, kwa kicho tupige magoti na tuweze kupata kuomba. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba yetu kwa wema wako na ulinzi ambao umetupatia watoto wako katika patakatifu pako mbinguni, kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu. Baba, tunanyenyekea miguuni pako asubuhi hii. Sante sana kwa sababu umetuamsha salama. Sante kwa kuwa umetujalia afya, uzima na uhai. Na tazama sasa watoto wako na tumekutana tena hapa ili tuweze kulisifu na kulitukuza jina lako tukiungana na viumbe wako wa asili. Baba, nanyenyekea miguuni pako asubuhi hii, tunaomba utubatize upya. Ubatize kwa Roho wako mwema, takasa nia zetu, takasa roho zetu, takasa miili yetu na nafsi zetu. Tunaenda kujifunza neno lako. Hatuna uwezo hata wa kulifungua kwa sababu ni neno la mtukufu. Tunaomba Roho wako mwema aliye mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi. Tufundishe miguuni pako, tunanyenyekea. Tunaomba Baba, hata wajumbe wako kutoka mbinguni wazidi kuwa pamoja nasi. Miguuni pako tunaweka imani yetu tukiamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi na utatuongoza kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Amina. Wapendwa, habari za asubuhi. Bwana ni mwema na wakati wote. Ni kwa mara ya pili nikiwa hapa Dodoma kusimama mbele yako katika kipindi hiki cha asubuhi, nikiwa nina tamaa nzuri sana ya kwamba kile ambacho tunaenda kujifunza tukakielewe katika ukamilifu wake. Ninatamani, ndiyo maana tumemwomba Mungu atuongoze kwa Roho wake mwema. Wapendwa, naomba twende katika kitabu kile cha Ayubu. Katika kitabu kile cha Ayubu, nikiwa nataka tuzungumze vitu vifuatavyo. Katika imani ya Kiadventista wa Sabato, ukiwa unakimbia Ayubu 33, nataka nikwambie kitu. Katika imani ya Kiadventista wa Sabato kuna kitu kinaitwa mapayonia au waasisi wa imani. Mnanipata vizuri? Ambazo pia kwa lugha nyingine tungeweza sema ni baba zetu wa imani au ni baba zetu waliotutangulia katika imani. Na ikiwa ni hivyo basi, Mbajo, naomba uje hapo. Ikiwa ni hivyo basi, nataka nikutajie au nikuongoze moja kwa moja kwa pionia mmoja ambaye anaitwa nani? Pionia mkuu kabisa kabisa aliyeanza vuguvugu ni nani anaitwa? Vuguvugu la Kiadventista la mwaka 1844. Nani wa kwanza kabisa kulianzisha? Anaitwa William nani? William Miller. Sasa wapendwa, nataka tuende tukaangalie kitu kimoja ambacho William Miller aliwahi kukiota. Nitaka nisome kitu nataka twende tutafakari ndoto moja ya William Miller. Sijui mnanipata vizuri? Ndoto moja ya William Miller. Na wakati tunaenda, kabla tujafika huko, twende kitabu kile cha Ayubu sura ya 33. Nisome na wewe katika fungu la 14 na 15 ambapo linasema, kwa kuwa Mungu Hunena mara moja, naam hata mara mbili, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Narudia, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hafanyi nini? Hajali. Aya 15, katika nini? Ndoto. Katika nini? Maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi wapi? Kitandani. Tuko sawa eh? Kwamba Mungu huwa anazungumza na watu mara moja, lakini akiona mtu hajali anasema mara ya ngapi? Mara ya pili. Katika ndoto, usingizi mzito unapowajia nani? Wanadamu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe Mungu huwa anazungumza na watu wake, si leo tu, hapana, tangu zamani, na sio zamani tu, hata leo watu wanaweza wakawa wanaendelea kuota ndoto na kuona nini? Maono. Hapo tuko sawa eh? Kwa tukubaliane hilo, na ndiyo maana hata nabii alichukua kitabu cha maandiko ya awali akaamua kuandika ndoto ya William Miller. Kuna sura ya 21 ya kitabu cha maandiko ya awali. Sura hiyo inaitwa Ndoto ya William Miller, na hii sura ya 21 ukurasa wa 82 kwangu, lakini ya Kiingereza ni sura ya 81. Kwa hiyo tutataka tupate tafakari hapo kitu kimoja ambacho William Miller aliwahi kukiota. Sikiliza mpendwa, anaanza kwa kusema yafuatayo. Ndoto ya William Miller. Niliota kwamba Mungu kwa mkono wake usioonekana aliniletea sanduku la ajabu ambalo lilikuwa na urefu wa karibu inchi 10 na upana wa inchi 6. Lilikuwa limetengenezwa kwa mti wa mpingo na lulu za ajabu zimetandazwa ndani yake. Kulikuwa na ufunguo ulioambatanishwa kwenye sanduku. Mara moja niliuchukua ufunguo na kulifungua sanduku. Kwa kustaajabu na kushangaa, nilikuta limejaa kila aina ya saizi mbalimbali ya vitu vya thamani kama vile alimasi, vito vya thamani, dhahabu, sarafu za fedha na kila kipimo na thamani zilikuwa zimepangwa vizuri katika sehemu zake mbalimbali ndani ya sanduku. Mpango huo uliakisi nuru, mpangilio huo uliakisi nuru na utukufu ulio sawa na nuru ya jua. Nafikiri nikisema jua ndani ya unabii kuna kitu tunapata eh? Jua tukiingia katika unabii tunaelewa ni nini? Jua. Ukaambiwa ni jua. Yes, katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na 4 kuna jua la haki. Sijui mnanipata eh? Jua la nini? La haki litakalowazukia watu. Na hilo jua ni nani wapendwa? Ni Yesu Kristo. Sasa twende taratibu. William Miller akaota akasema, Mungu kwa mkono wake, huo mkono ni mkono usioonekana, alinikabidhi sanduku likiwa na nini? Na funguo. Hiyo ni ndoto yake, sanduku likiwa na funguo. Wapendwa, katika ndoto hii mpaka hapo tu tulipofikia, tukianza kujiuliza William Miller alipewa lini sanduku likiwa na funguo? Bila shaka kabisa tutarudi miaka ile, miaka ile, miaka ile, kwa sababu tunapogusa kitu kinachoitwa sanduku tunaelewa ni nini, si ndio? Tukiingia tu sanduku tunagundua kuna kitu pale.
Yaani ukirudi kwenye Biblia ukazungumzia tu habari ya sanduku, utarudi kwenye hekalu la nani? La Suleimani. Sijui mnanipata vizuri eh? Kwenye hekalu lile la Suleimani kulikuwa na sanduku, lakini sanduku hili lilikuwa wapi? Ua wa nje? Hapana. Ua wa ndani? Wa katikati? Patakatifu sana. Amen. Kwa hiyo wapendwa, hii ndoto inaturudisha moja kwa moja katika nini? Patakatifu pa wapi? Pa mbinguni, lakini pia ambayo ilikuwa na kopi yake wapi? Duniani. Maana Sulemani alielekezwa atengeneze patakatifu mfano kwa kule kilichoko kule mbinguni. Sasa William Miller anaona ndoto kwamba Mungu amempa sanduku na humo ndani ya sanduku kuna vitu vilikuwa vimepangwa vizuri, vito vya thamani. Tukirudi kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 28, hebu twende pale kidogo wapendwa. Turudi Ayubu 28 tuone kitu fulani. Naomba nianzie fungu la kwanza tu, twende hapo. Ayubu 28 aya ya kwanza. Ayubu anasema hivi, sikiliza, nataka ni connect na kitu. Anasema hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo nini? Dhahabu waithafishayo. Chuma huchukuliwa katika ardhi na shaba huyeyushwa katika mawe. Binadamu hukomesha giza, huyatafuta tafuta hata mpaka ulio wa mbali, mawe ya giza kuu. Naomba twende katika kile kitabu cha hicho hicho fungu la 12. Anasema bali hekima itapatikana wapi? Alikuwa anatolea na namna watu wanavyohangaika kuchimba dhahabu, kuchimba almasi. Hata hapa Tanzania hiyo kazi inaendelea sana. Sema bali hekima itapatikana wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, bahari yasema haimo kwangu. Haipatikani kwa dhahabu wala fedha, haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa na thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala shohamu, wala thamani nyingi, wala kwa yakuti ya thamawi. Dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa nayo, wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Havitatajwa fedharuka wala bilauri, na kima cha hekima chapita marijani. Unaona hayo madini yanayotajwa pale na namna ambavyo mtu anaweza kuyachimba. Nazungumzia hicho kitu sasa. Anasema kuna kitu kinaitwa hekima ambayo inakuwa ni ya thamani kuliko hata madini. Sasa katika hili sanduku pia William Miller anaona kulikuwa na vitu vya thamani. Kulikuwa na vitu vya thamani. Sijui mnanipata vizuri eh? Ndani ya lile sanduku. Lakini vitu hivyo vilikuwa vimepangwa vizuri katika patakatifu pa patakatifu pa. Twende tuendelee pale. Anasema nilifikiri kuwa haukuwa wajibu wangu kufurahia tukio hilo la ajabu peke yangu, ingawa moyo wangu ulijawa na furaha kupita kiasi kwa mng'ao na uzuri wake na thamani ya vitu vilivyokuwa ndani. Kwa hiyo nililiweka mezani katika chumba changu na kuwaita wale wote waliotamani waje kuona utukufu na mng'ao ambao haujapata kuonekana katika maisha ya mtu yeyote. William Miller alipopewa lile sanduku akaona na funguo yake. Alipofungua mwenyewe kwanza, naomba nikuulize swali, kama tunafananishwa kutafuta hekima kwenye mji wa Ayubu 28 ni sawasawa na kuchimba. Je, unajua kuna mgodi pia katika mambo ya kiroho eh? Unaujua mgodi wetu? Mgodi wetu tunaochimba ni wapi? Neno la Mungu. Sasa William Miller anaona alipofunguliwa zile samani, akaanza alipozitazama kwanza akafungua mwenyewe, Mbona hivi vitu ni vya thamani na vina mng'ao, vina utukufu. Akaona sio vyema mimi binafsi nibaki navyo, ikabidi nikiweke mezani hili sanduku, niwaite watu waje waangalie kile ambacho mimi ninafanya nini, ninatazama, na wao waje washare na mimi katika uzoefu huo. Kuwaita watu, wapendwa, nafikiri tunaelewa eh? Tunaita watu ni kuwaonyesha kile kitu, na ndicho kitu ambacho alianza kukifanya. Alianza kuchimba neno la Mungu mwaka gani wapendwa? 1800 na ngapi? 33. Akaanza kuchimba huu mgodi, na Mungu kwa mkono wake wa ajabu akampelekea kabisa sanduku, chukua na funguo zake hizi hapa. Funguo ni nini? Ni pateni za kusoma nabii, pateni za kufungua unabii. Sijui mnanipata vizuri? Akaanza kusoma, akaona hiki kitu ni cha thamani sana, wacha niwaite na wengine waje waone hiki kitu. Akaanza kupiga baragumu. Nimezungumza sana katika masomo yale ya sikukuu saba. Akaanza kupiga baragumu. Kwa hiyo wapendwa, akaanza kufunua hizo siri. Nikapelekwa kwenye kitabu cha, nikajikuta nina mawazo yangu yanaenda mbali katika kitabu cha Luka. Hebu twende pale Luka sura yake ni ya 15 aya yake ni ya 8. Biblia inasema kitu ambacho hapo tunapaswa pia kuwa na uzoefu nacho. Anasema hivi, ni mfano ambayo Yesu aliutoa akisema, au umefika wapendwa? Amen. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi ngapi? 10, akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kuwatafuta kwa bidii hata ione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena. Nini? Shilingi. Anachimba mgodi huyu, anasafisha nyumba huyu. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Wapendwa, sikiliza, nataka nipoteze dakika kadhaa katika hii parable hii ambayo Yesu alisema kwamba kuna mwanamke, na nataka niende katika unabii pia. Niende tu katika unabii, najua kunaweza kukawa na namna nyingine ya kutafsiri. Naomba nichukue hii application, sawa? Zipo nyingi, kunataka tu nichukue hii application. Mwanamke wapendwa ni nini? Kanisa. Ila ana shilingi 10. Nataka ni connect na sanduku eh? Kanisa liko na shilingi ngapi? 10. Oh. Na limepotelewa na ngapi? Moja. Subiri wapendwa, nenda kitabu cha Zaburi sura ya 12. Zaburi sura ya 12. Shilingi silasi, shilingi ni fedha mjoli eti? Niko na silasi. Twende kitabu cha Zaburi 12. Wapendwa, shilingi ni fedha. Sasa fedha hiyo inafananishwa na nini? Zaburi 12, twende pale wapendwa. Umefika? Aya yake ya 6 anasema maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha. Lugha nyingine ni shilingi. Ni fedha iliyojaribiwa karibu juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Naweza nikasema kwa lugha nyingine, kwa mujibu wa Zaburi 12:6, shilingi au fedha ni nini? Ni maneno ya Mungu. Lakini huyu mwanamke alikuwa na shilingi ngapi? 10. Kwa hiyo alikuwa na maneno ya Mungu ngapi? 10. Subiri kidogo, nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Twende Torati sura ya 4.
Torati sura ya 4. Naomba twende fungu la 11. Fungu la 11, Torati 4:11. Biblia inaniambia mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbingu, kwa giza na mawingu na giza kuu. 4:11 Torati. 12. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti, sauti ya shilingi, sauti ya nini? Maneno, fedha. Mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote. Akawahubiri agano lake, aliwaamuru kulitenda, yaani zile nini? Amri ngapi? 10. Maneno ya mwanamke. Mwanamke alikuwa na amri ngapi? 10. Alikuwa na shilingi ngapi? 10. Alikuwa na maneno mangapi? 10. Hayo maneno mwanamke likapotea moja. Ilipotea amri gani wapendwa? Hey, na wakati anapoteza, kumbuka wapendwa, hata kama iwe ilikuwa mchana, lakini tuelewe kitu kimoja, aliwasha taa kufanya nini? Kuitafuta. Taa ni nini tena wapendwa? Neno la Mungu. Mwanamke katika wakati anawasha taa, maana yake kulikuwa na nini? Na giza. Kipindi cha zama za giza, mwanamke anapoteza nini? Fedha. Anapoteza nini? Amri. Wapendwa, moja inafanya nini? Inapotea. Na ni kweli kilichokuja kuleta giza. Nenda Wimbo Ulio Bora, ngoja nikuonyeshe. Nenda Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza. Kuna kitu kilileta giza. Wimbo Ulio Bora. Mwanamke anasema mimi nimekuwa mweusi. Aya ya kwanza. Tuna Wimbo Ulio Bora, mapenzi kati ya kanisa na Yesu, uhusiano ya kanisa na nini? Na Yesu. Moja moja. Wimbo Ulio Bora wa nani? Suleimani. Aise, sikiliza. Wimbo Ulio Bora wa Yesu kupitia Suleimani, sawa eh? Kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana upendo wake, pambaja zake, upendo ni upambaja wapendwa, eh? Zako zapita nini? Divai. Manukato yako yanukia, jina lako ni kama marihamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda. Aya ya 4, nivute nyuma yako tukimbie. Waebrania 12 nasema tumezungukwa na wingi kubwa la mashahidi, na tupige mbio tukimbie. Nivute nyuma yako tupige nini? Mbio. Mashindano yako mbele yetu. Anasema tukimbie, mfalume aneniingiza vyumbani. Sikiliza, mfalume ameniingiza wapi? Vyumbani. Mfalume alikuwa na vyumba, sio vingi, ni viwili tu, cha kwanza na cha ngapi? Na cha pili, katika patakatifu. Kanisa linamwambia ameniingiza pale. Mwaka wa ngapi? Wa 31. Wakaanza kupiga nini? Mbio. Yesu yuko wapi? Mbele. Sio mwanamke ndo mbele. Nivute nyuma yako, usije ukakimbia ukaacha Yesu nyuma, utapotea. Tena sio tu kupotea, kama mavi yako mwenyewe. Zaburi ya Ayubu 20:17 fungu inasema hivyo, atapotea. Sikiliza, Yesu akiwa kule mbele, sitasoma hiyo Ayubu. Sikiliza aya ya ngapi wapendwa? Ya 4, nivute nyuma yako na tukimbie, mfalme ananiingiza vyumbani mwake, tutafurahi na kushangilia, tutazinena pambaja zako kuliko divai, ina haki wakupende. Aya 5, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu. Kanisa anasema mimi ni mweusi mweusi. Weusi umeutoa wapi wakati tulikuwa tunakimbia hapa huko nyuma yangu? Ghafla sema weusi weusi. Sikia vizuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia ya Suleimani, msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi, kwa sababu jua nini?
Jua limeniunguza. Aliunguzwa na nini? Na jua, akawa mweusi. Weusi si ni sawa na giza, eh? Mwanamke aliunguzwa na jua. Jua ni ibada ya jua. Umenielewa vizuri? Ibada ya jua ilikuja ikamfanyia nini? Weusi. Upapa ulipokuja ukaweka weusi. Yes. Yesu ni jua la haki. Ila kuna ibada pia ya nini wapendwa? Ya jua. Sijui mnanipata vizuri. Sasa ibada ya jua sio ya Yesu, eh? Mnanipata, eh? Ibada ya jua sio ya nani? Ya Yesu. Ya Yesu ni ya saba. Kwa hiyo inategemeana. Naweza nikasema kuna kanuni nyingine ya kutafsiri unabii ni kwamba kila neno lifae kwa wakati wake. Sijui niko sawa, eh? Nachukua hicho kitu. Kwa hiyo jua limemuunguza mwanamke, ibada ya jua ilipoingia ikaleta nini? Giza. Sasa mwanamke tunamuona kwenye Luka 15 anasema akawasha nini? Taa. Na hiyo taa akapewa nini? Sanduku. Baada tu ya kipindi cha giza, si ndio wapendwa? Sanduku. Taa, akapewa sanduku. Na William Miller akalifungua, akaanza kuwaita kama mwanamke tu. Alipogundua akaanza kuwaita, hebu njoni muone nini kimo ndani ya sanduku. Japo wakati na yeye anaanza kuangalia kuna vitu hakuviona. Sio, unanipata vizuri? Wakati anaanza kusoma kuna vitu hakufanya nini? Hakuviona. Wapendwa, Bwana awabariki sana. Asanteni, asanteni. Sikia. Watu watatu walikuwa wanaingia wakiwa na takataka na uchafu wa kila namna, si ndio wapendwa, eh? Na walipoingia na ule uchafu, fedha halisi, alimasi na fedha, ambavyo vyote sasa vilifunikwa visionekane, yani havikuonekana kabisa sasa. Basi nimepoteza. Tena wakalipasua sanduku vipande vipande na kuvitawanya katika takataka. Yaani hawakuishia tu vilivyokuwemo mle ndani, hata sanduku zenyewe wakafanya nini? Wakapasua vipande vipande. Sikia vizuri, niliona ya kuwa hakuna mtu aliyejali huzuni na hasira yangu. Nilikatishwa tamaa na kuvunjwa moyo kabisa, nilikaa chini na kulia. Kuna kipindi pia cha kukatisha tamaa, eh? Walikata tamaa kabisa. Oh, sikia. Ghafla nini kikatokea tena katika ndoto? Anasema nilipokuwa nikilia na kuomboleza hivyo kwa sababu ya hasara yangu kubwa na kuhofia kuwajibishwa, nilimkumbuka Mungu na kumwomba kwa bidii aweze kunitumia msaada. Prayer. Tuna kitabu cha maombi. Na wapendwa, huu uzoefu ni lazima utajirudia. Tena ukisoma Great Controversy, Pambano Kuu, 611 na 612, paragrafu zote, anasema ile movement ya William Miller ilikuwa ni manifestation, kwamba ni udhihirisho wa kitu kitakachokuja kutokea mwisho. Niwaambie hili vuguvugu litakuwa zaidi ya lile la William Miller, ila litafanana. Vuguvugu la wanamarejeo litakuwa kubwa, tena watu wataamka. Sikiliza vizuri, akasema kwa hiyo, lakini lazima sio kwa nguvu zako, itafikia hatua utapiga magoti. Na William Miller wapendwa, tunamfahamu alikuwa ni kama nani? Sikilizeni, alikuwa na roho ya Elia. Nilisoma roho ya unabii. Alikuwa na roho ya Elia. Na roho ya Elia ilikuja pia kwake. Na mimi ninakubalianaga na hicho kitu kwa sababu roho ya Elia ni ya nani? Ni ya Kristo, si ndio? Sasa Kristo pia anajifunua. Ukisoma ile Ufunuo 10 inaelezea hii movement. Sawa? Na 11 mpaka inafikia hatua anasema itakupasa utoe unabii tena. Si ndio unaona hicho kitu, eh? Baada ya kukatishwa tamaa. Hiyo movement inaelezwa pale.
Malaika mmoja alikuja na kitabu kimefunguliwa. Alifungua kitabu kile alichokifunga Danieli. Sawa, sio kitabu chote, ni Danieli. Sikia vizuri. Nini kikatokea? Alipoomba sana, kuna kitu kikatokea. Anasema mlango ulifunguliwa ghafla. Mtu, sio watu sasa, mtu akaingia ndani. Huyu ni mtu huyu. Akaingia ndani wapi? Huyu mmoja aliingia ndani wapi? Kwenye lile sanduku. Sasa kwenye lile sanduku aliingia mtu mmoja, nani? Yesu. Yes, amina. Huyu mmoja alifanya kazi moja, sikiliza vizuri. Wakati watu wote walipokuwa wametoweka, yani watu wote si walikata tamaa wakarudi, Yesu akaja kwenye ile sanduku, naye alikuwa na mfagio mkononi mwake. Alifungua dirisha na kuanza kufagia uchafu. Ndio nikasoma, ikisoma Ufunuo saa 3:7 anasema nakupa mlango uliofunguliwa na uliofanya nini? Akafungua kwanza. Yaani alifunga patakatifu pa kwanza, akafungua nini? Patakatifu pa patakatifu. Sikia, akaanza kufagia. Anasema hivi, naye alikuwa na mfagio mkononi mwake, alifungua dirisha na kuanza kufagia uchafu na takataka. Nilimpigia kelele. Anampigia kelele tena huyo mtu kumwambia aache, kwa maana kulikuwa na vito vya thamani vilivyochanganyika katika uchafu. Aliniambia usihofu, usiogope. Majibu ya Yesu, usiogope, najua ninachokifanya. Usiogope, najua ninachokifanya. Wacha nichuje, wacha nisafishe, wacha nikuwekee dhahabu. Wacha nikuwekee nini? Dhahabu safi. Ngoja uone. Usiogope, maana angevitunza kwa uangalifu. Kisha alipokuwa akifagia uchafu na takataka, vito na fedha bandia vyote vikapeperushwa. William Miller, tulia, ngoja nikupeperushie hivi vitu. Na mfagio tu hivi, unaweza ukafagia vitu vikapeperuka. Unapata nini hapo wapendwa? Waebrania 12, unaenda pale nikuonyeshe kitu. 12, kitabu ni cha Waebrania. Ngoja uone kitu. 12. Naomba twende tusome na mimi katika fungu lile la 26. Sikia vizuri. Tunapata kitu fulani hapa. Anasema ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa. Anafagia, akifagia hivi kuna vitu vinahama, vile viwezavyo kufanya nini? Kuhama. The shaking. Nini wapendwa? Pepeto, mtikiso, anatetemesha. Anasema kama vitu vilivyoumbwa visivyoweza kutetemeshwa vikae. Yaani vile visivyoweza kutetemeshwa hata ukifagia vinakaa. Tunapata nini wapendwa? Pepeto, ila linafagia vitu alafu vingine vinafanya nini? Masalia. Kuna mengine yanabaki, mabaki. Kwa wapendwa, kuna pepeto litaenda taratibu tu, litaenda litapiga, hata leo hii litaenda litapiga vile vitu ambavyo Seventh Day Adventist under General Conference wamevitawanya kwa mafanikio ya kuwepo watu wengi sana kanisani, wakatawanya vitu, wakaingia watu sio kwa ajili ya kuja kuona mpangilio na kufurahia, Nikasoma Yuda 1:4 inaambia kuna watu waliojiingiza kwa siri, wakaanza kutawanya misingi, wakaharibu, wakapanga panga upya. Selected Message 201 204 paragraph ya kwanza, si ndio wapendwa eh? Yes, gombo la pili la kwanza la Selected Message kwamba shetani ataleta yale kwa nini wapendwa? Dhana nadharia ya kwamba matengenezo yanatakiwa yafanyike katika makanisa ya Waadventista wa Sabato, na hayo matengenezo kama yatafanikiwa itahusisha kupanga upya mfumo, yaani zile kanuni za msingi ambazo zilikuwa zimedumisha kazi kwa takribani ya miaka 50 vitahesabika kama era. Kwa nini? Dhahabu safi itachanganyikana na takataka walizokuja nazo, kwa sababu wataanza kuliorganize, kuliarrange upya, kupanga upya, kana kwamba misingi ilikuwa imekosewa. Wataleta uchafu mwingi, magwaride mengi, uovu wa kila namna, organization ya kila namna iliyo kinyume na iliyokuwepo, kila aina ya takataka. Na cha ajabu, nyota dhahabu haitaweza kuonekana kabisa kabisa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mwadventista wa kweli na mwadventista wa uongo hawataweza kuonekana. Wote watakuwa wamefunikwa na uovu, wote watakuwa wamefunikwa na takataka, zimefika kabisa. Sasa katika zama za mwisho hizi tunazoziendea, Yesu itabidi aje na mfagio, afagie kwanza hii nyumba, aitetemeshe. Amosi 8 pepeto, Amosi 8, afagie kwanza mpaka vitu vya kupepetwa vyote viruke na upepo. Sio upepo tu, upepo wa mafundisho, sio upepo, vita ndani ya kanisa, vyote vitoke, ili vya kukaa vikae, vya kubaki vibaki. Na nyuma niwaambie wapendwa, Mwadventista Msabato naye nisikiliza mwenzangu, sikiliza vizuri. Kama hutabaki kwenye neno la Mungu na roho ya unabii kwenye kila hatua, yani hata kitendo cha mimi kuchukua suruali nivae, lazima niulize Biblia kwanza na roho ya unabii, je, inaungana na mavazi yangu? Neno hili niseme Biblia na unabii imekubaliana na neno langu naoenda kulitamka? Lazima ni katika kila hatua, lazima usikie sauti ikisema njia ndiyo hiyo, fanya. Kwenye kila reformation itakapobidi kufanyika, lazima sauti isikike ikisema Mbajo, Mjoli unanisikiliza vizuri? Silasi, Mjoli unanisikiliza vizuri? Wanatubuni niko nao hawa watu, ndio maana wataja. Sikiliza wapendwa, Matthew, si hiyo ni njia ninakuagiza ifuate, sio tu na njia. Ukiingia usiweke mguu mmoja kwenye njia mwingine nje, weka yote njiani. Maadamu Mungu akisema fanya, na kuhakikishia vile vyote visivyoweka imani katika neno la Mungu na roho ya unabii vitafagiliwa mbali, hakitabaki hata hiki. Ndoto ya William Miller. Na wapendwa, imebidi, unajua nimekuwa nikikaa nikitafakari ndoto za Ellen G. White na za William Miller na za mapayonia wengine wako waliowahi kuota. Wapendwa, nilikuwa nikiwa na tafakari sana nzito kuhusu hizi ndoto. Na kuna moja ya Ellen G. White, kwa kweli kuna siku moja Mungu anijalie nitaicomment hii ndoto. William Miller akata wewe usijifagie, akamwambia usihofu, tulia. Na unajua leo hii nazungumza na Waadventista wa Sabato wakati pepeto likiendelea kwenye kila nyanja, kiuchumi, kila sehemu, Nawaambia hivi, hakuna Mwadventista msabato yoyote aliyeko popote, kuanzia Ikulu mpaka shambani. Inamaanisha tajiri mpaka maskini, mtu wa kila namna, ni lazima atafikiwa na pepeto bila kujali yuko wapi. Kila Mwadventista nawahakikishia, imani yake lazima ihojiwe katika awamu hii. Kila utakapoweka msingi lazima uhojiwe, ndivyo ilivyo. Ukisema unaamini maandiko matakatifu lazima uhojiwe, ndio yako hivyo. Huwa ninazungumzaga habari za Trinity, mtu ananihoji sana. Sikiliza tena niulize, lazima utahojiwa, utake usitake, lazima utaulizwa, unaamini Utatu Mtakatifu? Je, ndivyo ilivyo? Na Mungu atafunua hivi vitu. Ni lazima kila Mwadventista msabato katika zama hizi, kila anachodai kukiamini ni lazima kitahojiwa. Sina Mwadventista mwenzako, hata watu wa nje watakuhoji. Si watu wa nje tu, hata vitu vingine vinavyounda dunia hii, organization mbalimbali, serikali zitakuhoji. Po, ndio unayehubiri hivi, je, ndivyo ilivyo? Toa ushuhuda pale. Na wakati utakapokuwa ukizidi kuhojiwa katika kila hatua, Mungu ataruhusu matukio yatakuhoji. Ni lazima utaweka imani yako wapi kwenye hilo swala, kila swala, kwenye kila mlo lazima utahojiwa. Je, ndivyo ilivyo? Kila nyanja Mwadventista msabato ni lazima ahojiwe, na kila unapohojiwa ukitoa sababu ambayo haiko kwenye neno la Mungu utafagiliwa nje. Ngoja nikusomee. Alipokuwa akifagia, uchafu na takataka, vito vya samani bandia, vyote vilipeperushwa kupitia dirisha kama wingu. Walipitia mlangoni? Another alternative way, sikiliza. Upepo ukavipeperusha mbali katika pilika pilika hizo. Miller alifumba macho. Yaani Yesu alipoanza kupeperusha, Miller akafumba macho. Na unajua kuna wakati hata Danieli aliambiwa atasimama. Unafikiri atakuja? Eh?
Hata kuja Danieli atajua kwamba watu wanaoishi katika kipindi hiki watakuwa na tabia kama hiyo kwake.
Yes. Yes. Miller akafumba macho, samani zinapotea pamoja na uchafu vinapotea, ikabidi tu sasa anashindwa kuvumilia. Kama ilivyo leo Waadventista wa Sabato chini ya General Conference, chini ya makanisa ya watengenezaji wanaojiita kutengeneza, kila mtu mpaka sasa hivi ninajua, ninakaa ninatafakari, nasema ni akili ya Mwadventista yupi leo ambaye atasadikika kuwa ni wa kweli? Na je, swali hivi, Mungu yuko wapi? Yuko wapi Mungu wa Israeli ambaye ameruhusu machafuko haya ambayo yanaendelea leo katika kanisa, kila mmoja kuinuka na kiimani chake, kila mmoja na kiimani chake, kila mmoja na kikundi chake, kila mmoja na kikundi chake. Huyu Mungu yuko wapi na kanisa lake liko wapi? Na je, atavumiliana na haya machafu? William Miller akasema, oh, nafumba macho mimi. Ndipo nikakumbuka kitabu cha Isaya. Isaya aliambiwa, kwa sababu ya uovu wa Yerusalemu, mwanadamu sikiliza, geuza uso wako usinitazame, ili nipate kulia kwa uchungu, niomboleze, maana wana wangu wanakuja kuharibiwa Yerusalemu. Mungu alimwambia Isaya, usinitazame, geuza uso wako mwanadamu, nilie kwa ajili ya hii nyumba, maana inakuja kuharibiwa. Isaya naye akafumba macho akageuka.
William Miller wakati Yesu akifanya hiki kitu ilibidi afumbe macho, maana aliona ni changa, hawezi kuvumilia, akafumba macho. Katika pilika pilika hizo nilifumba macho yangu kwa kitambo. Nilipofumbua macho kwa muda tu, yani kwa muda tu, nilipokuja kufumbua macho, sikiliza vizuri, takataka zote zilikuwa zimeondoshwa. Aise, kuna movement inakuja, kuna watu wataibuka. Na unajua Yesu sio lazima aje kimwili, ana mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Ni mvua ambayo ni lazima imwagwe kwa ajili ya kupepeta watu. Na wakati akimwaga mvua analazimisha maliganya aseme kitu ambacho kwa Waadventista wa Sabato hata ni kigeni masikioni mwao. Pepeto linaendelea. Sema unasoma wapi? Ndivyo ilivyo, kila mtu anaanza kuchanganyikiwa. Jamani, hivi tunafanyeje? Tunafanyeje? Kila mtu anaanza kuchanganyikiwa. Yeyote asiyeweka kutazama neno la Mungu na kutazama wahubiri, na wahakikishia atafagiliwa mbali. Takataka zote ziliondoshwa. Vito, sikia vizuri, vito vya thamani, almasi, dhahabu, sarafu za fedha vilikuwa vimetapakaa chumbani. Viko vyumbani vimetapakaa. Halafu sikiliza vizuri, hakuishia hapo. Yesu alisafisha kwanza alipo. Na niwaambie kitu wapendwa, sikilizeni. Katika makanisa saba, unaona ile Laodikia, eh? Laodikia haina ziki. Umenielewa? Yaani ujumbe wa Laodikia haiambiwi kutolewa kwenye ziki kuu. Si mnanipata vizuri? Hiyo ziki inatajwa Philadelphia. Nami nitakulinda utoke katika sai inayokuja kuujaribu ulimwengu. Si mnasikia hicho kitu, eh? Philadelphia. Sasa naomba niwaulize swali. Naomba niwaulize swali. Philadelphia ilipata ziki gani ya kujaribu ulimwengu wote? Si imeandikwa hivyo kwenye Ufunuo? Naomba sasa na mimi nauliza, Philadelphia ni kuanzia mwaka, wengine wanachukua 1798 mpaka 1844. Swali, ilipata ziki gani?
Haionekani.
Hakuna ziki, dunia nzima haikupata ziki. Saa ya kujaribu ulimwengu ni Sunday law. Inakuja kujaribu ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kwa nini inakuja hivyo? Sikilizeni wapendwa, yeyote atakayerudi kwenye misingi ya Kiadventista ya awali atakutana na hicho kitu. Maana misingi yetu haiko Laodikia, misingi yetu iko Philadelphia. Mwaka 1798 mpaka mwaka 1844, hapa kuna misingi ya Kiadventista. Kuna imani ya mababa zetu hapa imejengwa hii miaka hii. Yeyote atakayefukua mawe kama kina Ezra kugundua misingi yao waliijenga wapi, tulijengwa wapi, ili tujue sasa wewe Mwadventista msabato kweli aje. Ndio hiyo, unajua jina lako kwanza. Unajua tuna Waadventista wa Sabato, tukimuuliza misingi yako ya imani ya mwaka huo ni ipi, hata mimi naye kuhubiria huenda hata sijui vizuri. Test vyote vikapeperushwa mbali. Sikiliza vizuri. Kisha akaweka sanduku mezani likiwa empty, halina kitu. Lilikuwa kubwa la kupendeza kuliko lile la kwanza. Akavikusanya kwa mikono vile vito vya thamani, alimasi na sarafu, na kuviweka kwenye sanduku. Akaanza kukusanya, akaviweka kwenye sanduku na kuhakikisha kuwa hakuna kilichobakia, hakuna atakayepotea atakayekuwa kwenye imani. Hata ingawaje Almasi nyingine zilikuwa ndogo kama ncha ya sindano, ila ilichukuliwa ikawekwa kwenye sanduku. Nilitazama ndani ya sanduku Miller sasa alipofumbua, nikatazama ndani ya sanduku, macho yangu yaliingiwa na kiwi. Nini? Kiwi. Kwa nini? Sikiliza. Kwa sababu ya mng'ao mkali wa vile nilivyoona vinang'aa. Saa hizi najua ambacho nikwambie changamoto moja nyingine hapa. Saa hizi tunaonekana mjoli, tunapiga kelele kule, watu wanaona ni kama nyota fulani. Sikiliza, yaani tusipokaa makini, mjoli Sirasi Kanunda, si ndio? Tusipokaa makini, unajua utafunikwa na takataka, halafu usipobaki kwenye neno, fagio linapoendelea saa hizi ukapeperuka pyu. Halafu nyuma yako kuna watu wanaojua Mbajo watasema kitu juu ya kitu fulani. Mimi mnanipata wapendwa? Na lazima ujiulize kwanza. Unajua mfano watu wanaweka attention kwa mtu, si mnanipata vizuri? Nilikuwa na hayo mawazo, nilishaachana na hizo habari, sina attention nyingi zimevutiwa kwa watu, na ni mpango wa shetani kuwaweka watu watazame wachungaji. Great Controversy 315 paragraph ya 3 mpaka ya 5. Great Controversy ya Kiingereza 315 kuanzia paragraph ya 3 mpaka ya 5. Sema shetani anavuta usikivu kwa wa wanadamu kuwaelekeza kwa viongozi wa dini, makasisi, mapadri, wachungaji. Akizungumza ni kama Mungu wake. Ndivyo ilivyo. Sasa kiongozi wa kanisa unayenisikiliza, nisikilize. Wewe ukiasi hauasi peke yako. Hauasi peke yako. Unaasi na watu. Na ndio maana hata mfumo wote ulipoasi haukuasi peke yake, uliasi na kundi la watu. Sasa kabla hujatoka kwenye kweli, jiulize kwanza. Mpaka sasa hivi sio wewe tu. Kuna watu nyuma yako pia. Unanielewa mjoli? Kuna watu nyuma yako. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda, kifo tutaona ni kama mboga ya ugali. Kama tunataka kuokoa roho zetu. Yaani atakayechukua roho yake aiue, aiangamize, ndiye ataiokoa. Anaiangamiza wapi? Kwa chochote kinachoenda kinyume na neno la Mungu, tena by force. Ni lazima uchukue roho yako uiangamize. Ukitaka kuiokoa unaipoteza. Seventh Day Adventist. Muda sio mrefu dhahabu safi inaenda kuonekana. Nazungumza kitu ambacho huenda hiyo dhahabu kwanza ishaanza kuonekana. Sio, mnanipata vizuri? Maana muda sio mrefu hii kazi ya kuvipanga hivi inaisha. Nikiwa namaanisha hukumu au kufungwa kwa rehema kwa nani? Kwa Waadventista wa Sabato. Muda sio mrefu. Sasa rehema haiwezi kufungwa, hivi vitu vya thamani, dhahabu havijawahi kupatikana. Ni lazima vipatikane. Na anasema viling'aa, hivyo vitu vilivyopatikana viling'aa mara 10 zaidi ya mng'ao wa awali. Watu perfect hawataondolewa kwenye neno. Niliona kwamba vilikuwa vimesuguliwa katika mchanga kwa miguu ya wale waovu waliotawanya na kuvikanyaga mavumbini. Nikisoma maandiko ya matukio ya siku za mwisho, kuna bendera baada ya bendera viliachwa vikakanyagwa wapi? Mavumbini. Kombadia baada ya kombadia viliacha jeshi la Bwana vikajiunga na jeshi la adui. Sasa hapo wakati wanavikanyaga mavumbini, kumbe wengine vinawatakasa. Wanaona hapa ninakanyagwa, ila siyo haki, na kweli ni hii. Na sasa itafikia hatua atasema inatosha, bendera ya Yesu, standard ya ukweli ya kimbingu ya utakatifu itoshe kuwekwa chini. Sasa tunaichukua kutoka chini tuweke standard ya mbingu inayotakiwa. Kila mwenye mwili ahangaike kuifikia hiyo standard ambayo Yesu anaitaka tuifikie. Lazima tunyanyue hiyo bendera, lazima inyanyuke. Iling'aa mara 10 zaidi ya awali. Vilikuwa vimepangwa kwa utaratibu mzuri ndani ya sanduku, kila kimoja katika nafasi yake bila shida yoyote kwa yule mtu aliyeviweka ndani. Nilishangilia kwa furaha kuu ambayo iliniamsha. Ndoto ya William Miller. Na unajua wapendwa, kuna kipindi ilifikia hatua wakaanza kuulizwa watoto wa Israeli, sawa, kwamba hivi ni nani kati yenu aliyeliona hili hekalu katika utukufu wake wa kwanza? Naomba nirudie hili swali. Hili swali limekuwa likirudiwa kizazi baada ya kizazi. Sema, ni nani kati yenu aliyeliona hekalu hili katika utukufu wake wa kwanza? Waliulizwa watoto wa Israeli kwenye hekalu la Suleimani. Pale mwanzo, ule utukufu uliokuwa nalo pale mwanzo, uliwahi kuliona? Ndivyo na leo Njoli Maliganya tunaulizwa, lazima kila Mwadventista ajiulize, hivi hii nyumba ya Kiadventista baada tu ya kujikuta tayari tumeshazaliwa katika uovu, yani hata sisi wenyewe tukuta kanisa limeshaasi kitambo, tunaanza tu kulalamika leo. Na mtu hata ukimuuliza hii nyumba ishaasi kitambo, mtu anasema hamna, usitoke kanisani, anajua ni kuhama jengo moja kwenda jengo jingine. Mwadventista ukimuuliza hivi, ulishawahi kuiona hii nyumba katika utukufu wake wa kwanza? Ukitaka kwenda kuiona hii nyumba katika utukufu wa kwanza, na kushauri soma vitabu vya mapayonia, yaani wale washiriki tu wa kanisa waliandika nini, na kuhakikishia kuna vitabu vya mapayonia wapendwa, mimi ninavisoma leo mpaka nashtuka, nasema huyu naye ni nabii kama Eleni. Yaani kitabu kimepangiliwa, kina hoja za kutosha, yaani ni package ya akili, yaani hata ule uelewa hatujaufikia. Sasa Bwana anaita watu katika zama hizi watakaokesha kufukua kabisa misingi yetu, yaani kwamba hivi imani yetu ilijengwa wapi, ndio watakaoenda kubaki. Biblia na roho ya unabii, scripture kwa scripture, yaani andiko moja andiko jingine, ndio watakaoenda kubaki. Na ninazungumza kitu sio cha miaka mingi ijayo, huenda hata hiyo miaka tunayoisema hata isifike. Yani ninazungumza kitu ambacho muda wowote wapendwa, tutakutana na testi ya kutupepeta. Na cha ajabu, kwa sababu Israeli ya kwanza ilikuwa imefungiwa sehemu katika jumba fulani, sasa hivi Israeli imetawanyika. Kwa hiyo utakutana na jaribu, huenda ukakutana nalo mwenyewe kupepeta imani yako peke yako, wewe na familia yako tu, mkashughulika na hiyo pepeto, na Mungu akajua fulani katika hili amesimama, au fulani katika hili amepotea, na anaendelea, analeta tena jingine ili ushinde hilo, maana hataki upotee, analeta tena.
Anaangalia Po anasimama hapa, Mbajo anasimama hapa, hivi we Maliganya unasimama hapa mjuri? Ukishindwa tena hachoki, analeta tena na tena na tena, ila akiona unashindwa tena na tena na tena utaachwa. Ndio maandiko ya awali imeandika kwenye Jaribu la Imani, anasema sasa huyu ameshindikana, weka kando, twende na wanaoelewa. Wapendwa, naomba tupige magoti tuombe. Bwana tusaidie kusimama katika wakati huu. Hakika kabisa tusipokuwa makini, yaani bila msaada wa Yesu hatuwezi. Na kusihi tunapoenda kuomba, kila mmoja aombe kwa ajili ya kusimama yeye kama yeye. Tutakutana tukiwa tunasimamia ukweli. Na tuombe. Baba wa mbinguni, kupitia jina la Yesu, katika patakatifu pako mbinguni tunanyenyekea. Tunaomba utakaso wa roho zetu ili dhambi ikome katika maisha yetu. Tusaidie kufanya vita na dhambi hata kumwaga damu. Hatuwezi kiukweli, Baba yetu, tunaomba msaada wako. Zahama nyingi ziko mbele yetu, hata sio mbali, huenda baada tu ya kunyanyuka kwenye magoti haya. Tunaomba Baba tusaidie. Hatuwezi kujiokoa kwa nguvu zetu Baba, wala hatuwezi kutumaini katika busara yetu Baba. Hatuna njia yoyote ya kusema tumeshinda dhambi. Sisi ni wadhaifu mno, hasa mimi mwanao. Nisaidie niweze kusimama, nisaidie kutenda sawasawa na mapenzi yako. Wako watoto wako ambao tumekusanyika humu ndani na umetukusanya wewe kwa kupenda kwako Baba. Tusaidie kuweza kuelewa kile ambacho kiko mbele yetu na misheni yetu hasa ni nini. Tusaidie kutembea katika njia zako. Tuongoze Baba yetu, tusaidie, tushike mkono zahama iliyo mbele yetu. Tunakusii Baba yetu, weka miguu yetu yote katika ukweli, yaani mwamba, ambapo hata tufani ikija kiasi gani, nyumba yetu iwe imejengwa juu ya mwamba, tusiwe watoto wapumbavu. Tusaidie Baba, tunakuhitaji. Utushike mkono, utusaidie, tuongoze katika njia unayotaka tuiendee kama neno lako lisemavyo. Uwe nasi sasa na hata milele. Thibitisha imani ya kila mtoto wako, tusaidie imani yetu ikasimame kama nanga katika dhoruba. Mishumaa yetu isizime, taa zetu zisizime. Kwa msaada wa Roho wako na neno lako, tusaidie Baba, tukaweze kusimama. Tunaamini ya kuwa utatusaidia na ya kuwa utatakasa dhambi, uovu na makosa yetu, pale ambapo iwe kwa kutokujua ama kwa kujua tumekutenda kinyume na maagizo yako Baba, tusamehe. Tuandae tu, tuchunguze mioyo yetu. Hebu angalia Baba, kama iko njia ambayo watoto wako tunaweza kukuacha, iondoe Baba, tunatamani tubaki nawe. Asante kwa kuwa umesikia na tunasadiki, maana tumeomba kwa imani, na katika patakatifu pako tunaweka maombi haya kupitia jina pekee, jina la mwanao Yesu, Bwana wetu na mkombozi wetu. Amina.